Majina naitwa Jimmy Kenneth, ni meneja wa uendeshaji wa kampuni ya Betway Tanzania. Nia na malengo na madhumuni makubwa ya kurekebisha hivi viwanja. Hii ni project ambayo iko chini ya Betcare ambayo tunaifanya kwenye nchi nyinginezo ukiacha pia Tanzania, lakini pia hii ni project ya kwanza ambayo tumeifanya ya kurenovate kiwanja cha kwanza kwenye hizi basketball courts tukishirikiana na TBF kuhamasisha ama kukuza michezo Tanzania. Kwa hiyo itaanza hapa kwenye michezo ya basketball court ya kwanza hii, tutaenda kwenye mikoa mingine ya Tanzania, inaweza ikawa Mwanza ama Dar es Salaam katika maeneo mengineo, labda Kinondoni, Ilala. Kwa zile court zote tukiwa tunashirikiana na TBF, kama mtu anataka facility kama hizi kwa ajili ya kurenovate uwanja, basi tupo kwa ajili ya kuwezesha hilo na kukuza michezo zaidi.
Na marekebisho haya yanalenga sehemu gani hasa labda?
Viwanja vya basketball kwa sasa hivi ambapo tunashirikiana na TBF kama ambavyo nimesema awali. Yeah.
Maana kuna viwanja vya basketball nchini vina changamoto nyingi, sehemu ya kuchezea, magoli, hata majukwaa. Kwa hiyo nyinyi mmejikita katika kuboresha maeneo gani?
Kuanzia kwenye pitch, kurekebisha magori kama unavyoweza ukaona hapa, kuiweka katika muonekano pia mzuri, mpaka kwenye maeneo ya majukwaa pia tuna cover hizo sehemu zote
Na unadhani miundombinu hii ikikamilika sasa mchezo wa basket hapa nchini utakuwa?
kabisa. Na imani yangu ni kubwa sana kwamba michezo ya basket itakuwa, kwa sababu nadhani ni mchezo ambao unapendwa sana, sema tu ni hizi hawakuwa na facility nzuri, viwanja vizuri. Kwa hiyo kama tutaboresha hivi viwanja tukishirikiana na TBF, na imani wadau wote wa michezo ya basketball wataweza kuenjoy mpira huu.
Kwa majina naitwa Fatma Saidi Soda, ni kamishna wa maendeleo ya basketball Dar es Salaam. Kwa upande wangu mimi mwenyewe kama mchezaji na pia kiongozi nimefurahi sana kwa sababu mpira wa basketball kwa upande wa wanawake niseme ni changamoto kwa viwanja vingi, lakini uwanja wa Gymkhana ulivyotengenezwa ni wa jamii nzima, si tu watoto wa kike peke yao, hata watoto wadogo muda wowote wakati wowote wanaweza wakafika. Kama Betway walivyojitokeza kutengenezea uwanja, tunaomba na wadau wengine waongezeke zaidi, watuletee hata kits, mipira iwasaidie watoto wa kike na waepukane na vishawishi, kwa sababu mpira wa basketball ni mchezo mzuri sana.
Mimi naitwa Coach Bahati Mgunda, ni mratibu wa ligi ya Junior NBA na pia ni kocha wa national team kwa vijana. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukijaribu kufundisha watu katika mazingira magumu. Unapotengeneza viwanja kama hivyo wanavyofanya Betway ni kuimprove mazingira yaliyopo kiasi kwamba tutakuwa na washiriki wengi zaidi. Kwa sababu tunaposema michezo kuna wanaocheza, kuna tunaofundisha, kuna viongozi, kuna washabiki. Sasa kwa upande wa vijana wadogo ina maana wazazi nao, mzazi akija akapata eneo zuri la kukaa kama hivi, anahamasika hata kuja siku nyingine, achia mbali tu floor ambayo kuna watu wanacheza mpira wa kikapu. Kwa hiyo nafikiri ni njia bora zaidi ya kuendeleza mchezo wetu katika hatua hii ambayo tumefikia sasa hivi.
Ukiacha miundombinu, labda ni changamoto gani ambayo inaendelea kuikabili sasa hivi mchezo wa basketball?
Yeah, nafikiri kikubwa ni elimu, kwa maana kwamba kuanzia kwa makocha, wachezaji na mpaka wazazi wenyewe. Yani mara nyingi mchezo huu unakuta unachezwa jioni. Kwa hiyo nishukuru tu serikali kwa kuingiza mpira wa kikapu kwenye shule za msingi. Nafikiri watu wataanza kuwa wanakuwa wanacheza kuanzia kule, kiasi kwamba hata tukifikia huku juu unakuta mtu tayari skills ameshapita, kwa hiyo walimu wanapata nafasi ya kufundisha zaidi. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kutoa elimu, kuelimishana faida ya michezo, na hili sio kwenye mpira wa kikapu tu. Nafikiri kwenye michezo mingi sana, michezo karibu yote. Bado sisi tuna tabia ile ya kusema usilete mchezo kazini, badala ya kusema usilete masihara kazini. Kwa hiyo neno mchezo tunatumika kama masihara, lakini ni eneo ambalo wengine tuna ajira. Sawa, tumepata ajira kama coach unafanya full time. Kuna watoto sasa hivi kama mnavyoona watu wa CRDB wanatoa scholarships. Kwa maana hiyo michezo tunaweza tukaitumia kama njia ya kutuendeleza aidha kiuchumi au kimaisha au kielimu kwa watoto wadogo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la muhimu sana hilo tukaendelea kulisambaza kwa washiriki. Na bahati nzuri wiki iliyopita nilikuwa Denmark, nimekutana na program moja ambayo wanaita Basketball and Math. Kwa hiyo wenzetu wanajaribu kuintegrate ile mpira wa kikapu na hesabu.
Hivyo vivyo hivyo kwenye masomo mengine kama lugha. Kwa hiyo ni jinsi gani tu tutakavyoanza kutumia basketball kwa ajili ya kufanikisha watu kujifunza lugha hasa kwa watoto wadogo. Kwa hiyo ni mikakati ambayo najua ipo, tutakuwa tukiifanya na inshallah tutaona Mwenyezi Mungu atatujalia tutakapofikia.
Mimi naitwa Mwenze Kabinda, ni katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini, na leo hii tupo kwenye uzinduzi wa ukarabati wa uwanja ambao umefanywa na kampuni ya Betway, ambao ni wadau wetu. Kwa Betway wana mpango maalum wa kufanya ukarabati wa viwanja na kama sehemu ya urejeshaji wao kwa jamii. Na hii program ni ya mwaka mzima na inafanyika kwa michezo miwili, football na basketball, na itafanyika kupitia nchi mbalimbali. Sasa kupitia hii program leo hii, huu uwanja wa Gymkhana Old Guards au Spiders, tumeweza kuzindua pilot phase ya huu mradi hapa nchini, na Betway wametusaidia hapa kurekebisha kama mnavyoona miundombinu, kupaka rangi, kurekebisha mabenchi kwa ajili ya kupokea vijana wengi wanaokuwepo hapa. Ikumbukwe siku za kazi hapa inakuwa ni sehemu maalum kwa vijana, especially wanachuo wa FM, wapita njia, wanaosubiri foreni ipungue. Wengi huwa wanakujaga hapa kama mazoezi kwa ajili ya kusubiri muda uende. Kwetu sisi kama shirikisho, hii ni mojawapo ya mikakati yetu katika kuhakikisha miundombinu ikiboreshwa inaleta ushawishi kwa vijana. Kwa matokeo yake wanaleta vijana wanatamani mchezo na kujifunza na kuwa na wachezaji wengi wa mpira wa kikapu. Kwetu sisi hii ndio hatua ya awali, na tutaipeleka hii project mikoa mingine kwenye maeneo ambayo yana ushawishi na mwitikio mkubwa wa wadau, ili mchezo huu uweze kupata fursa ya nani. Tunawashukuru Betway, hii wameonyesha njia, lakini sio mwisho kwao tu na wadau wengine. Kumbuka Betway ameendeleza kilichopo, lakini kakiboresha zaidi. Hivyo hatuzuii wadau wengine kuja labda kuboresha mazingira ya vyoo, kuboresha mazingira ya taa, kwa sababu nafasi hii ndio mnavyoona hapa, vijana ni wadogo, wana hamasa, timu za wasichana, timu za wavulana, kwa sababu wako tayari kucheza, lakini miundombinu na sehemu za kucheza salama kidogo ni changamoto. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni fursa ambayo tumeipokea, na tunawashukuru wadau na serikali kwa ujumla kwa kufungua milango ya ushirikiano na wadau kuweza kukisogeza kikapu mbele. Na hii haishi hapa, tunatarajia mengi kutoka kwa wadau wengine ambao watakuja kukisaidia kikapu kiweze kusogea mbele. Tunaamini sisi ni wasimamizi tu, lakini bila kushirikiana na wadau hatutoweza kufanya mambo mengi na makubwa na kwa muda mchache, kwa sababu wadau wao ndo wanajua shida walizonazo Mbeya, shida walizonazo Manyara, shida walizonazo Tabora. Kwa hiyo hii ni hatua ya awali kabisa, na tunaipongeza kampuni ya Betway kwa kushirikiana nasi kwa hilo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.